Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, karibu kwa tafakari ya siku, ikiwa leo ni Jumanne tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2022, juma la pili la mwaka. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 aya 17 hadi 29, na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 aya 43 hadi ya 48. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaokuudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, katika ubinadamu wetu imekuwa ngumu sana watu kuwaombea wanaowaudhi au kuwawazia mema na kuwatendea mema hata adui zao. Lakini kwetu wako inapaswa kuwa tofauti. Imetupasa tuishi hali ya uadui kama kuna maadui. Katika somo la Injili kuna mambo matatu makuu ya kujifunza. Jambo la kwanza, kuwa na upendo usio na sababu. Mtu anaweza kumpenda mke wake au mume wake au jirani au ndugu yake au rafiki yake kwa sababu anapata vitu fulani na anapata upendo kutoka kwao. Lakini leo hii Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha kuwapenda wale wasiotupenda. Tusiwe na sababu ya kupenda au tuwapende tu wenye manufaa kwetu, bali tuwapende hata maadui zetu, nasi tutapata thawabu kwa Mungu. Jambo la pili tunafundishwa siku ya leo ni kutenda ziada. Wakristo tunapaswa kuwa na cha ziada ambacho kinaweza kuwashangaza wengine. Mfano, mtu akikulaghai au akikusaliti au kukuibia au kukutendea ubaya, unaumia sana. Unapaswa kuonyesha acha ziada, uonyeshe tabia ya Kristo ya kumpenda huyo aliyekuumiza. Jambo la tatu la mwisho, tunapaswa kuchuchumilia ukamilifu. Tunapaswa kuwa wakamilifu kwa kuishi sawasawa na maagizo ya Mungu, japo ni magumu, lakini imetupasa kung'ang'ana na kuyaishi, ili katika hayo Mungu akubariki na kutupatia yale tunayohitaji kwake kimwili na kiroho. Wapendwa, ni dhahiri hayo kuyaishi inakuwa ni vigumu kwa ajili ya miili, lakini tukimkabidhi Roho Mtakatifu na kumwomba atuongoze, tutafika hayo ambayo Mungu Baba yetu anataka tuyaishi, na hivyo tutakuwa watoto na warithi wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.